Ikiwa leo ni siku ambayo msanii Harmonize anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, yani kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, huku watu mbalimbali wakiwa wamemuishi. Nimeona Stan Bakora, nimemwona mpenzi wake Posh ambaye amekuwa mtu wa kwanza, na Harmonize ameonyesha kushare ujumbe wa Posh so far kuliko watu wengine wengi ambao unajua wamemuishi inbox na sehemu nyingine tofauti tofauti. Sasa wakati Harmonize anasherehekea hilo hapo, moja ya watu ambao wao wamekuja kumuishi Harmonize happiest birthday, yani happy birthday, akumtakia heri ya maisha katika siku yake ya kuzaliwa leo hii na kwa style ya kitofauti ni pamoja na Rayvanny. Rayvanny ameshare kwenye Instagram yake picha mbili, moja ikimuonesha Harmonize amevaa vizuri vazi lake kabisa la Kiislamu, vazi zuri, na picha ya Diamond pembeni akiwa amevalia vizuri pia vazi lake la Uislamu, yani vazi zuri kabisa kwa ajili ya swala. Na kisha akaja akaandika pale chini akasema, kila hatua ya mafanikio mwanadamu ina chanzo chake, lakini sisi binadamu huwa hatuwezi shindwa kupishana au kukosana, na hasa yanapotokea maneno na changamoto tofauti tofauti za kimaisha. Ilikuwa haina ulazima kuweka picha hii kwenye siku yako ya kuzaliwa, ila hii nimeweka ikiwa ni sehemu ya furaha kwangu kuona amani ipo kati yenu, familia yangu, yani Tembo na Simba. Happy birthday Konde Boy, enjoy your big day bro, family forever. Alafu akaweka chui, tembo, simba na emoji za fire, yani moto moto. Alafu Harmonize akaja akajibu kwenye hiyo hiyo post akasema bless up Rasta, akiweka kopa la love. Hii yote imekuja na baada ya kwa nini unaweza ukajiuliza Rayvanny amefurahia hii kuweka picha Diamond na Harmonize pamoja, ni kwa sababu hivi karibuni Harmonize na Diamond walikutana wakaongeleshana, yani walisalimiana kiujumla pale walipokutana katika iftari iliyoandaliwa maalum katika pale Ikulu. So wao walikuwa ni miongoni mwa waalikwa ama wadau wa sanaa ambao walialikwa, so wakafuturu na kufurahi kwa pamoja kwenye picha ya pamoja, wakazungumza vitu vya namna hiyo ambavyo vilienda sana viral. Nikumbushe Rayvanny na Harmonize walipatana kipindi cha nyuma mapema tu kabla ya Diamond na Harmonize kuja kupatana, na ilikuwa ni jambo pia zuri, watu walilifurahia. So na this time limekuwa jambo zuri pia ambalo licha ya watu kufurahia, hata Rayvanny pia limemfurahisha. Hii ni update nimekupatia kutoka mtandaoni. Mimi naitwa Vido Vidox, hii hapa ni Ayo TV Entertainment.